Fresh bwana, nashukuru Mungu. To God be the glory, mechi imeisha salama, hakuna mchezaji ambaye ameumia. Basi tumeendeleza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Leo hii magoli 6, even though kwamba imetokea tumeruhusu goli moja, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni kwa ushindi huu.
Tunashukuru sana.
Ilikuwa ngumu rahisi kiasi gani kuhisi kwamba mnaweza kupata goli nyingi zaidi leo hii dhidi ya Ken Gold?
Unajua kucheza na timu ambayo ndo kwanza imesajili wachezaji ambao ni wapya inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu hata mfumo wao unakuwa hujui na wengine bado hujawaona. Ndio maana umeona yule mchezaji namba 67 nadhani ndo ambaye amefunga goli, amecheza vizuri sana, na nimeona pia hata baadhi ya wanayanga pia wameweza kumpa zawadi, nadhani wamempa pale shilingi, wamempa nadhani karibia 200,000 300,000 kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Hivyo ndo wananchi, hata atakapopo timu nyingine ukifanya vizuri basi tunakupongeza, lakini all in all ni kwamba nimeiona Yanga ambayo tunaenda katika nchi ya Kanani, nchi ya maziwa na asali, na panapo majaliwa insha Allah basi kombe tunakuja kulitetea tena kwa mara nyingine.
Sema Yanga hii haijacheza na kocha.
Yes, of course, unajua labda niseme kitu kimoja. Sawa, baada ya kuondoka kocha wetu Said, sawa, moja kwa moja amekuja kocha mwingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba huyu kocha pale alipoacha basi ndo moja kwa moja tunaendelea. Kwa hiyo nikasema kabisa huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi ni kocha ambaye ni mkombozi wa ng'ambo, ambaye tulikuwa tunamuishi siku nyingi tupate kocha kama huyu, kwa hiyo amekuja, na naamini kwamba laiti kama tungekuwa na kocha huyu ambaye amepokea kijiti cha Said Ramovic hivi sasa hivi ningekwambia kwamba pale Jangwani tulikuwa tunatafuta nafasi kwa ajili ya kuweka kombe la Afrika, lingetua mwaka huu, lakini kwa sababu ni swala la muda, basi inshallah panapo majaliwa mwakani kombe la Afrika huyu kocha atakuja kulileta.
Mnaongoza ligi.
Yes, of course, unajua sisi ndio sema ambao tumezoea, japokuwa tunaona wenzetu kuna baadhi ya mambo ambayo wanakuwa wanayafanya ujanja ujanja, lakini all in all ni kwamba tutakapokuja kuangalia ni mwishoni mwa msimu. Nani amepata ushindi kwa uhakika na nani ambaye amechukua ubingwa. Kwa hiyo acha waendelee kujitekenya na kucheka, lakini sisi ni kwamba ubingwa kuchukua ni lazima, sio ombi.
Mmeanza kuvuruga pale kwenye top scorers. Mzize ana 9, Pacome ana 7, Dube naye ana 7.
Unajua sisi ni kawaida yetu, kwa sababu ukiangalia hao wachezaji wawili, umeshanielewa? Kwa sababu tukiangalia Mzize mwenye goli 9 ambaye sasa hivi ni kinara, alafu kuna Pacome pamoja na Dube, sawa, Mpumelelo. Moja kwa moja ni kwamba inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans ni vile ambavyo ina hatari. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi mwenyewe naona mpaka sasa hivi tarehe 8 mwezi wa 3 ni mbali. Na I wish baada ya mechi hii tungeenda kucheza mechi ambayo inafuata hata saa 1 jioni, basi moja kwa moja yule wa tarehe 8 tungeweza kumshughulikia tu kama hivi, kwa sababu yule ni mai wetu.
Kwa muda wote na saa yote.
Muda wote tukitaka ni lazima tu atupatie, ni mai wetu yule.
Yanga bingwa.
Yeah.
Yanga bingwa.
Of course yes.
Yanga bingwa.
Yaani ile mara 30 na sasa hivi pale Jangwani kama hujapita siku mbili hizi, basi kuna kwenye kabati pale wameweza kuongeza sehemu nyingine kwa ajili ya kuweka kombe la ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na kombe la FA. Kwa hiyo niseme tu kwa wananchi, msikate tamaa na hizi taarifa za kocha wetu Sead Ramovic baada ya kupata ugali ambao ni mnono zaidi na kwenda katika timu nyingine, na tumeletewa kocha huyu mwingine.
Yanga bingwa.
Kwa hiyo ni kwamba tuendelee kuunga mkono uongozi wetu. Kwa wale makocha ambao wanakuwa wanatuletea, basi moja kwa moja ni kwamba tuendelee kushikamana. Hivi nikwambie tu za ndani, baada ya kocha Sead Ramovic kuweza kuomba nafasi ya kwenda kuitumikia timu nyingine, haraka kabisa kwenye email ya Yanga, yani kitu namba moja ambacho kiliingia pale ilikuwa ni maombi ya kocha Fadlu Davids kuja Dar es Salaam Young Africans.
Bana we, Faru ameomba kazi Yanga.
Of course yes. Kocha Fadlu ameomba kazi Yanga, lakini tulichosema ni kwamba uwezo wako bado, labda ukija Yanga tukupeleke timu under 14 au kama itakupendeza zaidi wewe ni Yanga Princess. Kwa hiyo ni kwamba nashukuru sana.
Shukrani.